Tumalize mgogoro wa ardhi wa umiliki. Kwa nyaraka ambazo tumezipokea, kwa mnavyoangalia mpaka sasa, nyaraka ya Mzee Hamisi na wenzake inaonyesha hilo linaloitwa eneo lake. Ukubwa umetajwa ni ekari 16 na mipaka imetajwa: mashariki barabara, magharibi Rajab Mohamed, kaskazini Joseph Makasi, kusini Alex Noah. Katika watu waliotajwa kama mashahidi wa mkataba huu, Bakari Abdalla yupo ambaye amekubali kwamba hii document kweli alisaini na anaifahamu document hiyo. Abdalla Simba naye yupo, Naye pia amekiri kuifahamu document hii, kwa sababu kuna mashahidi wawili ambao wameifahamu na kuitambua. Hatuna sababu yote ya kuitilia mashaka. Tunakubaliana? Au kama kuna mtu anamtilia mashaka Abdalla Simba na Bakari Abdalla, kama wanaonekana ni watu wajanja wajanja, watu wa kutengeneza document, mzee kama huyu alikuwa mtendaji, diwani mstaafu, kuna mtu anamtilia mashaka?
Hakuna.
Si ndivyo? Kwa angalau document hiyo inaeleza mipaka yake. Document ya Mzee Mosha na yenyewe ipo, ingawaje ni nakala, lakini Adam Ramazani yupo na ameitambua kwamba ni document ambayo alisaini, ikionyesha kwamba shamba lililouzwa mwaka 2011 lina ukubwa wa ekari 51, lakini mipaka yake kwenye dokumenti hii haikutajwa. Familia iliyotajwa ni Kalani Udoba Noah, ambaye yeye kwa maelezo ya dokumenti hii yenyewe aliingia mkataba huu kwa niaba ya familia. Kwa hapa tafsiri yake ni kwamba kuna familia ambayo yeye aliingia kwa niaba. Majina ya wanafamilia liko jina moja ambalo ni la kwake mwenyewe peke yake. Lakini ukiangalia dokumenti ya Mzee Hamisi kuna jina la Alex Noah Udoba ambaye ni jirani, alafu ni shahidi pia Alex Noah Udoba. Sasa huyu Alex Noah Udoba lazima atakuwa na uhusiano na Kalani Udoba Noah, kwa sababu naona majina yanafanana, lakini sio issue. Tunachojaribu kusema tu ni kwamba kuna tatizo la familia. Sasa hatujajua familia wengine ni kina nani. Sasa na hii imekuja baada ya hii. Kwa kama shamba hili ukubwa wake ni ekari 51, ina maana hizi ekari 16 ziliuzwa ndani ya nini? Ya 51. Tulichokiona hapa kwamba shamba hili ekari 16 ambalo mipaka yake tutaiona au itaonyeshwa na watu wa ardhi pamoja na viongozi wa serikali na kitongoji, kwa sababu mkataba huu hakuna anayeupinga, ni mali ya Mzee Hamisi pamoja na wenzake wangapi? Wawili. Hayo ndio maoni yangu. Kwa hiyo nimwelekeze sasa afisa ardhi tutakapomaliza zoezi hili, watakavyojipanga wao kwenda kuitafuta na kuionyesha hiyo mipaka ya ekari 16 na Mzee Hamisi pamoja na wenzake watatu, basi wawe na umiliki halali wa shamba lao na ardhi yao, kwamba ili tupunguze safari ndefu ya kuanza tena maombi ya leseni mpaka ipatikane na kila kitu, wakati tayari tuna watu zaidi ya 400 hapa. Basi Mzee Mosha yeye kama alivyosema kwa kauli yake mwenyewe, yuko tayari kuruhusu leseni yake ile itumike na Mzee Hamisi pamoja na washirika wake bila kuwaingilia kwa namna yoyote ile katika uchimbaji, usimamizi au chochote wa eneo hili la mgodi. Taratibu za kisheria tulizoelekezwa na upande wa madini ni kwamba ili hilo lifanyike kisheria, Mzee Mosha atatoa Atawateua washirika wa Mzee Hamisi na Mzee Hamisi kama mameneja wa eneo hilo, ambapo haki hiyo atakapoitoa sisi tutaiweka kisheria, mwanasheria yuko hapa, hataweza kuiondoa kwa kipindi chote ambacho atakuwa ameitoa. Kwa hiyo Mzee Hamisi na wenzake pamoja na washirika wao watakuwa na uhakika kwamba kwa kipindi chote ambacho haki hiyo imetolewa wao kusimamia mgodi, basi Mzee Mosha hawezi kuiondoa haki hiyo. Leseni yake ni ya miaka 7, lakini tukaona miaka 7 ni mingi. Tulichopendekeza ni kwamba Mzee Mosha akubali kwa maandishi na mkataba mbele ya vyombo husika hapa kwamba ndani ya miaka 5 atatoa usimamizi huo bila kuufuta, lakini baada ya miaka 5 basi atasarenda leseni ile kwa upande wa mamlaka ili iweze kufutwa na wanaotaka kuendelea waendelee nao.
Naomba kushukuru kikao hicho ambacho majadiliano ambayo uliyasimamia pande zote mbili, na nashukuru kwamba badala ya mimi kuachia 100% kama ilivyokuwa tayari, bado nimepewa 5%. Hilo inabidi kweli nishukuru sana. Kuna neno ulilomalizia nalo la amani, upendo na maelewano. Yaani tuanze upya yale ya nyuma. Umeniombea msamaha na kushukuru sana mkuu. Kama kuna mahali ambapo niliteleza, nimekosea kwa viongozi, nimekosea kwa wananchi, mkuu wa wilaya ameniombea msamaha, na nakuombeni wanakijiji, wawakilishi wa wanakijiji, hayo ambayo nimewakosea mnisamehe.
Kama alivyoongea huyu mzee Mosha, kweli kama yuko tayari kwamba sitaendelea na malumbano ya watu, kwanza ni vizuri. Mimi mwenyewe kama ulivyoongea mheshimiwa, kazi iendelee. Vijana tukiishi hapa, vijana kukaa tu hivi bila kufanya kazi, eneo imefungwa, haitakuwa vizuri.
Nyinyi mnabaki na haki yenu ambayo tutaelezea ya uchimbaji wa madini. Haki ya umiliki wa ardhi inabaki kwa Mzee Hamisi na wenzake wawili. Na wahitaji wachimbaji wadogo kwa ajili ya kufanya kazi hapa. Kwa kuwahitaji huko, nyinyi mtakuwepo hapa, mtashirikiana naye, mtawekeana taratibu za kuchimba bila kudhulumiana, kuoneana wala kuwepo na mikingamo yoyote kwa wakati wote mtakaofanya shughuli yenu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ile dhana iliyokuwepo imejengeka kwamba hawa ni wavamizi, hawa ni watu wakorofi, hawa ni watu ambao hawajajipanga. Tunataka leo tuizike, tuwe na kikundi kinachojitambua cha wachimbaji wadogo wadogo wanaotafuta riziki yao kihalali ndani ya eneo hili. Na kabidhi vifaa hivi, mkae mjadili namna bora mtafanya uchimbaji bila kuingiliana.
Ndugu mkuu wa wilaya, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Gwata, kijiji cha Maseyu, kitongoji cha Mazizi, napenda kujitambulisha. Jina langu naitwa Zongo Lobe Zongo. Nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi kwa heshima hii tuliyompa mkuu wetu wa wilaya. Kwa kitendo alichokifanya mkuu wa wilaya ni jambo la kihistoria kwetu. Aliahidi itakuja Alhamisi na mwarobaini utakayepelekea kupanua wigo wa mahusiano baina ya viongozi na wachimbaji wadogo wadogo. Leo kalifanya. Uongo kweli? CCM oye! Ndugu zangu wana Maseyu, ndugu zangu wana Mazizi, mkuu wetu wa wilaya ametupendelea. Haiwezekani ndani ya siku mbili atatue tatizo kubwa, naweza nikasema la kitaifa. Tumshukuru sana mama yetu Samia kwa kumteua kijana wetu, kipenzi chetu, jembe la majembe, mwamba wa shoka, mashine iliyopelekea kutengeneza mazingira. Mazizi oye! Mkuu wa wilaya oye! Kubwa kuliko yote, Analisi eh? Asante sana. Kwa hiyo kina mama, kina baba, vijana wetu tulinde taratibu na maelekezo ambayo ameyasema mkuu wetu wa wilaya ili tupate tija inayokusudiwa, mpate riziki zenu, kijiji kinufaike, halmashauri inufaike, serikali inufaike. Albert DC wetu amekuwa jogoo. Makofi na vigelegele.
Baba kanowe meno baba. Baba kanowe meno baba.
Naitwa Michael Daudi Maduhu. Namshukuru mheshimiwa kuturuhusu tuchimbe kwa amani. Sisi kama Watanzania wazawa tuna haki na kalitambua na kamaliza mgogoro kwa nidhamu inayotakiwa kama Watanzania. Nashukuru mheshimiwa.
Napenda kumshukuru mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Albert Msando kwa kuja kwa kutembelea kwa ajili ya kusikiliza kero zetu hizi. Pia napenda sana ndugu wananchi wenzetu wa Mazizi tufate yote aliyotuelekeza mkuu wetu wa wilaya. Cha kwanza tutunze mazingira yetu.
Napenda kuwashukuru ndugu mheshimiwa na viongozi wote waliyefika hapa kuacha muda wao, kuacha kazi zao, kuacha majukumu yao, kuja kuangalia kuwa wanaweza wakatusaidia vipi ili sisi tuweze kupata riziki iliyopo hapa. Ndugu zangu, inabidi wote tushirikiane kuwashukuru hawa wakurugenzi au viongozi waliofika hapa.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.